Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo njama zote hizi, kwa sababu meya wetu ni mwadilifu, ni mwaminifu na anajua kwamba utumishi wa umma ni wito. Meya wetu sisi hajawahi kupatikana na kashfa yoyote. Amekuwa mwadilifu, mwaminifu na ni mtu anayefahamu kwamba utumishi wa umma ni wito, na amekuwa akitii viongozi wake wa chama, lakini viongozi wake wa serikali. Amekuwa akihudhuria hafla zote ambazo zinaandaliwa na Ikulu na Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini habari tulizonazo, huyu mkurugenzi amegombana na viongozi wote hapo wa juu. Kuna watu wanne watano tunaelewana nao. Kwa hiyo, na ndio maana anadiriki kuvunja kanuni. Kanuni inasema 2 ya 3, yeye anavunja, anasainisha diwani ambaye hayupo hata kwenye kikao. Bwana Mshamu yuko nje ya Dar es Salaam tena, anafoji muhtasari ya vikao, anasingizia Ikulu ndio imemwagiza. Katika hili na mengine mengi, ikiwemo mradi wa kutumia hizo hela za bilioni fedha za UDA kwenye mradi wa ambazo akitaka kutumia kwenye mradi wa utalii, alikuwa anasingizia Ikulu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba uharamu wote huu una baraka za mkurugenzi. Kwa msingi huo, sisi wajumbe wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutaendelea kumtambua Isaya Mwita Charles kuwa meya halali wa jiji la Dar es Salaam, na tunawaomba wadau wote wa Dar es Salaam bila kujali itikadi za vyama vyao watuunge mkono katika kuhakikisha haki za meya na maslahi ya wananchi wa Dar es Salaam na matakwa yao yaliyotokana na uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2015 yanaheshimiwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema wakati ule ambapo kulikuwa na mkwamo kwenye uchaguzi wa kumchagua meya wa Dar es Salaam baada ya CCM kufanya ghiriba na hila. Rais alisema fanyeni uchaguzi, atakayeshinda ndio meya. Ndivyo ilivyokuwa. Isaya bado ataendelea kuwa meya wa Dar es Salaam kwa sababu takwa la kikatiba na kikanuni la 2 ya 3 limeshindwa kutimizwa. Wasiomtaka na ili vikao viendelee, watalazimika kuleta mtutu wa bunduki kama jana, kuvifanya vyombo vyetu vya dola pamoja vitumie kodi ya wananchi kuvifanya vikao vya ridhaa, vikao vya makubaliano kuendeshwa kwa mtutu wa bunduki. Vinginevyo sisi hatutakubali vile vikao viendelee. Kwa hiyo tunamtaka Spola aache undumi la kuwili, aache kutumika, aache kutumia kivuli cha kwamba Isaya Mwita ni mpinzani, hatakiwi na viongozi wa juu, kumbe ni maslahi yake binafsi. Aache kutumika, aache kutumia kivuli cha meya kujisafishia njia. Nchi hii kwa mujibu wa katiba na sheria zake ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Kila mtu ana haki sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, mwambieni huyo anaitwa Liana, Spola Liana, ambaye anajifanya mwadilifu sana, hana uadilifu wote, hana uadilifu. Na hivi sasa tunafanya uchunguzi wa miradi yote tuliyopitisha na kupeleka taarifa TAKUKURU ambayo tuna uhakika haikufanyika. Miradi mingi ikiwemo ununuzi wa katapila.
Tunatafuta nyaraka, tunachambua nyaraka na tunataka kupeleka TAKUKURU taarifa zote wamchunguze. Na washukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Kama kuna maswali karibuni. Niseme kwamba taarifa mimi nilizonazo kwamba hiyo password ilibadilishwa na aliwahi ameweza kurudi ofisini kwake. Lakini kuna taratibu ambazo tunasema zimevunjwa na ndio maana tunamtuhumu sana Liana. Kwa mfano, tumeambiwa kwamba meya amepewa barua ya kukabidhi ofisi ndani ya siku 14. Unapopewa barua ya kukabidhi ofisi ndani ya siku 14, bado una haki za kutumia hiyo ofisi. Unawezaje ukazuiwa kuingia ofisini? Utakabidhije ofisi wakati uingie ofisini? Maana kukabidhi ofisi ni pamoja na kukabidhi nyaraka. Sasa hizo nyaraka na kuzifanyia maandishi kwamba jambo hili tulipitisha mradi huu, tulipitisha mradi huu umefikia hapa, na kukabidhi ofisi ukiwa mradi huu umeishia hapa. Sasa wewe umezuiwa kuingia ofisini, ofisi unakabidhi vipi? Ndio maana tunasema yule mama si mwadilifu, kuna vitu anavificha. Amemnyang'anya gari. Umeambiwa kwamba huyu sio meya, umemuondoa kwenye madaraka, lakini kanuni inakutaka akabidhi ofisi siku 14. Atakujaje ofisini umemnyang'anya gari? Kwa hiyo sisi mzee tunasema meya ataingia ofisini kama jana aliingia kwenye kikao wakati geti zimefungwa, polisi wako wa jiji wako getini kwa kufuli na meya yuko ndani. Watatushinda nini pale kuingia ndani? Jana meya ameingia ndani ya kikao, ndani jiji likiwa milango yote imefungwa, aliingia kama yuko ndani. Sasa mtujue sisi ndio watu wa Dar es Salaam. Ndugu yangu. Na sorry. Za Liana, naona Mheshimiwa Senga ndio mkuu wake, anaweza kuzungumza.
Na mimi naomba nijibu hiyo. Ukitembea ukiwa pale jiji, ukifanya mazungumzo na baadhi ya watendaji wa jiji ambao wanaomba, ukiwa pale jiji na ukifanya mazungumzo na watendaji wa jiji ambao wanaomba kufichwa majina yao, wanakwambia msikubali hiki kinachofanywa na mkurugenzi na hiki ambacho wanakisimamia wakina Chaurembo na madiwani wa CCM kwa pamoja kiko nyuma ya maelekezo aidha makubwa sana ya chama chao, lakini ndio halmashauri pekee yenye fedha nyingi zinaweza zikachotwa. Sasa unazichotaje? Lazima umuondoe meya wa Chadema ambaye kimsingi ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha. Ukishamuondoa meya, unawaondoa na hawa, zitakuja figisu nyingine za kutuondoa na sisi wajumbe wengine wa kamati ya fedha. Figisu hizo zinakuja, zitakuja. Wakishatuondoa zinatafutwa fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao baadaye mwaka huu. Kwa hiyo msishangae sana, hizi mambo yote unaona yanafanyika kinyume na utaratibu, yote haya yanafanyika kwa spidi kubwa kwa ajili ya kutafuta fedha za kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Hiyo ndio shabaha yao kubwa. Kwa ile swali lingine ataendelea nalo Kubenea kama alivyokuwa alimeulizwa na mwandishi sijui ni chama gani.
Sawa, sasa jamani, sisi sote ni waandishi wa habari Na hapa tuko kwenye vita ya kisiasa. Mimi naomba jambo hili tusilipanue sana, kuingiza na watu wengine na mambo ya fedha za uchaguzi na nini. Hii naomba aliyozungumza Mheshimiwa Senga iwe off record. Mmeuliza mnataka idea ya kujua kitu gani kipo nyuma ya pazia. Sasa sisi tumewapa knowledge ili nyewe muweze kujua. Ikifika muda wa kuanika hayo maozo mengine tutaanika, na mtapata nafasi nzuri sana ya kuzungumza na Senga na vitu vingi sana, vingi sana, mpaka mkakati wa juzi wa usiku wa kikao cha jana Senga anaofahamu, lakini hatutaki kupanua sana huu ugomvi.
Tunataka tuendelee kwanza kwenye level hii ambayo mtu yuko mbele. Mheshimiwa huyu anajua mambo mengi sana yaliyokuwa yanapangwa jana usiku. Alikuwa anatuambia jana. Na mimi nataka niwaambie, maana nyinyi si waandishi wa habari wenzangu, na hapa tunazungumza mambo mengine ya kiurafiki. Hata meya jana alimuingiza meya jana alikuwa Senga. Yaani wale jamaa sisi ni mafia kuliko wao. Nashukuru. Kaka msemaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.